Tena nani? Ah.
Hello. Yes, baby. Niko pale pale uliponiacha, lakini nimesogea kwa mbele kidogo, kuna huu mwarobaini hapa. Maana pale kuna jua. Sawa baby. Hapa.
Sharon. Sharon jamani.
Mambo.
Za siku umependeza.
Nzuri. Hai.
Nimepita hapa nimekuona umesimama vipi?
Namsubiri mume wangu aje na gari, maanake kaniacha dakika 10 hivi zilizopita.
Haki ya Mungu kweli duniani umependeza hivi.
Kawaida.
Mashallah, ugea unakuwa. Jamani, kweli hakuna vitu hivi.
Sio kama kipindi kile, vinywele havieleweki. Sasa hivi natunzwa.
Haya bwana, tuachane na yote. Hivi umeamua kumwachia mtoto Feisal tena akiwa mdogo. Utumbo wala hakuchezi.
Mtoto yupi kwa mfano?
Sina.
Mimi sina mtoto. Alafu wewe uisikilize. Na siwezi kuzaa kituko kama kile.
Toba. Mtoto wa kumia mwenyewe unamuita kituko. Sharon, muogope Mungu. Mungu anakuona ujue. Mwanamke una roho mbaya hivyo.
Wewe kama hauna mada ya kuongea na mimi, niache. Alafu ndo shida ya kujuana na washamba washamba. Na siku nyingine usije ukanisimamisha hapa kuniambia habari za mtoto mtoto. Sina mtoto na sitarajii.
Mke wangu, twende nyumbani.
Ooh, ooh, ooh. I am a single father. Hey. I am a single father. Hey, yeah. I am a single father. Oh, yeah. I am a single father. Ooh, yeah. Haya maisha yasomeki, hayaeleweki. Ona moyo na nyuma, nilimwamini mpenzi, kamwamini rafiki. Ona moyo kauchoma, uaminifu ndo kosa langu. Leo inajutia, niliamini wako pande wangu, leo wamenikimbia. Iwe kidogo kikubwa changu, mimi na mwanangu, haya yote yanapita tu.
Za huku.
Ah, salama.
Vipi, anaendeleaje na?
Ah, bibi na bwana anaendelea poa kabisa.
Ah, jirani, kesho zamu yangu na natakiwa nidamke kwenda kazini. Sana naona bora nifanye saizi, maana unajua harakati za kazi zetu. Kwa hiyo jirani, huyo mtoto unatembea naye kutwa nzima kwenye mihangaiko yako ya kazi.
Ndio hivyo jirani, nitafanyaje? Maana mimi ndo baba na mimi ndo mama. Ndio wote niko naye. Choka hapa hatari.
Pole.
Na unamuona jirani?
Ah, jamani.
Mtazame. Hata hutaki kucheka, mtazame anchukue.
Huyo huyo jamani.
Anevu kikubwa tu mwanangu sasa hivi ameshaanza kuzoea hali. Muda mwingi nikishinda naye mchana wala hali, akishakula tu ananyamaza kabisa.
Yaani jirani, mimi ningekuwa nashinda nyumbani, ningekusaidia kukaa na mtoto. Maana namuonea huruma sana, huyu mtoto bado mdogo jirani. Sema unajua kazi zetu kwa Wahindi.
Ah, kiukweli acha tu niseme asante kwa sababu kiukweli wewe na dada Happy mnanisaidia sana. Mnanisaidia sana kwa vitu vingi. Lakini kuhusu na Mungu atamjalia tu atakuwa.
Atakuwa hivyo hivyo na afya njema. Mtu wenyewe asumbui sumbui.
Yani akishashiba wewe. Kalala polo hii.
Pole sana jirani.
Baby, kwa nikupokea au mimi ndio wangu wewe?
Amna, wewe endelea tu, utakuja kumpitia.
Haya.
Nitamalizia.
Kuna vipaji.
Angalia utaratibu, utakuja kufuata.
Unambeba beba kidogo.
Nitamalizia malizia hapa.
Haya.
No. Jamani.
Hajakusumbua?
Asumbue wapi?
Tatizo lako sasa hivi akishashiba. Kashiba vizuri, wala sio msumbufu.
Na mimi namuona.
Basi nikombe kitu shemeji, naomba nijimwagie kidogo nisaidie kumshika huyo mtoto.
Wala usijali, wewe nenda tu. Haya. Jamani. Na. Oh. Nani wewe? Oh, okay. Karibu.
Amlete mtoto. Hivyo nikwambie mara ngapi unielewe?
Sasa mimi kosa yangu lini hapa?
Nimeshakukataza. Kwa nini hutaki kunielewa?
Hivi kumshika mtoto, mtu amekuomba mara moja, nishikie mtoto akaoge, ni shida pia?
Ah. Kwa hiyo umeshatoka kufanya, amekuomba umshike mtoto ili akaoge, si ndio?
Hivi wewe mume wangu, mbona una fikra gani sasa hizo? Mimi naweza hivi nikatoka na shemeji yangu?
Sikiliza. Kama una shida ya mtoto, zaa wa kwako. Umenielewa?
Wewe. Wewe ukoje lakini wewe mtoto wa watu unamwekaje mlangoni?
Twende.
Bwana sio vizuri. Jamani. Yaani wewe ukoje sijui una roho ngumu wewe.
Ooh, I am a single father.
Eh? Yaani mtoto wa watu amekuja pale mipaka ina mlamba au mimbwa, hivi ni kweli haki? Angekuwa mtoto wako ungemweka pale.
Yeah.
Wewe una nini lakini mbona una roho mbaya hivyo?
I am a single father.
Yaani sijapenda hata kidogo. Yaani unanikwaza.
Hey, yeah.
Hivi utaacha lini tabia yako ya kumchukia mtoto wako?
I am a single father.
Amekufanya nini huyu? Eh? Wivu wako wa kipumbavu unaendekeza wivu, sijui ukoje.
Oh, yeah. I am a single father.
Na wewe mipombe ndio inasababisha wewe hivyo. Yaani sipendi, umenikwaza kwa kweli.
Ooh, yeah.
Hasa ndio nini pale mwenyewe babake anatoka muone amekaa pale.
Haya maisha yasomeki, hayaeleweki.
Eh? Si ungemchukua hata tuje naye huku ndani lakini.
Ona moyo unaniuma, nilimwamini mpenzi, kamwamini rafiki.
Mimi sijapenda bwana. Ah, hem nipishe kwanza mimi nikamchukua huyo mtoto.
Ona moyo kauchoma, uaminifu ndo kosa langu.
Nipishe. Hivi ukoje wewe na roho gani?
Leo inajutia, niliamini wako pande wangu, leo wamenikimbia.
Paulina mama, Ameji naleta mashitaka eh.
Iwe
Paulina mama, oh, shemeji naleta mashtaka eh. Ah, we nani tena? Nani? Ah, ah, ah. Unanikaba, unanikaba mi mtoto 2000. Ah, we jau kweli wewe.
Hivyo mzee una matatizo gani wewe?
Wewe koma wewe, mi sio mzee, mi mtoto 2000. Nimetoka kula vitu vyangu huko.
Wewe unapitaje njia, yaani njia yangu unapitaje kazini kwangu yani?
Mi napita popote pale. Sasa unaona miguu yangu ishakufa ganzi, sasa unanibeba unanikaba hata mimi ah!
Sasa Unapitaje kwenye anga zangu? Ujue mzee kesi ujue wewe.
Mimi sio mzee bwana, mzee mamako.
Na una bahati kinoma yani ningekutoa uhai wenyewe.
Mzee mamako. Sasa unanibeba make hapo mimi niko ndindi ndi nimeshakula vitu vyangu.
Yaani lishani mjibia mingo yote yani.
Nibebe sasa, unanibeba.
Yaani nenda nyumbani toka.
Sasa unaona miguu yote imekufa ganzi. Sasa unanikaba, nibebe sasa. Nibebe. Nibebe sasa nipeleke nyumbani. Da. Siku nyingine usifanye hivyo.
Unazingua ujue, sema mzee ujue.
Hii kazi acha.
Unaingiaje kwenye mingo zangu mzee?
I am a single father. Hey. I am a single father. Hey, yeah. I am a single father. Oh, yeah. I am a single father.